Yes, mambo vipi? Karibu na karibu tena mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Jina langu naitwa Cisco. Njoo bwana nikujuze kile ambacho nimekuandalia nyakati hizi. Taarifa ziko nyingi, lakini kubwa zaidi ni timu ya taifa ya Tanzania bwana. Taifa Stars hatimaye tumetinga robo finali. Records kubwa hii ambayo tumeiandika kwenye mashindano haya ya CHAN. Lakini tunakwenda kukutana na Morocco. Morocco wao walipita wapi kufikia hapa? Records na nini hasa ambacho kiko nyuma yao utakwenda kusikia hapa. Taifa Stars mpaka hapa tulikofikia pia mambo yamekaaje, utakwenda pia kusikia vizuri kutokea kwetu. Lakini wacha pia nikupatie taarifa hii nzuri kweli kweli ya kwamba nafasi ya Taifa Stars je, ikoje? Utakwenda kusikia yote hayo kutokea kwake Steven Mapunda, zile small small details utakwenda kuzisikia hapa bila shida wala shaka yoyote. Mapunda Steve, uko vizuri bro?
Mimi niko vizuri.
Uzima upo na hulalamiki?
Yaani silalamiki, namshukuru aliye juu.
Ndio, ndio.
Ya, kwa sababu hata ukilalamika Mwenyezi Mungu atakuuliza.
Kabisa kabisa. Bana, na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu silalamiki, na wanaofanya nisilalamike zaidi ni Bat Quality, kwa sababu hii kampuni bwana inaendelea kunipa wakati mzuri na inaendelea kunipa tabasamu kila leo, ndio maana na enjoy kweli kweli.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa nawaambia Bat Quality ni kampuni bora ya Tanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote.
Ndio. Ndio.
Zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani.
Aha. Aha. Wacha we.
Ukinunua mabati pia utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania.
Eh bwana. Ndio. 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 Du. Hata Kigoma.
Warranty yake yes.
Eh bwana.
Yaani unanunua bati Dar es Salaam unapelekewa Kigoma na bei zimeshuka, shilingi 22,000 tu unajipatia bati yako yenye warranty ya miaka 10.
Ndio. Eh bwana. Eh bwana. Du.
Rangi unachagua wewe, alafu utatuambia unataka migongo midogo ama migongo mipana.
Eh bwana. Ah.
Hizo bei zinafanana, uchague wewe tu nini unataka.
Sawa sawa.
Sisi hatuna shida.
Eh bwana.
Sisi ndo wale tunaitwa tupatupa kupata kuna Mungu. Tunaitwa tupatupa kupata kuna Mungu.
Kupata kuna Mungu. Ah!
Steven Mapunda.
Hii nilikuwa sina bwana kwenye store yangu ya misemo. Ngoja niongeze hii bwana.
Bwana, kupata kuna Mungu.
Tupa tupa hatari sana.
Bwana Steven Mapunda, tutazame sasa timu ya taifa ya Tanzania namna ambavyo wamepambana kufika hatua ya robo finali na Morocco pia. Timu gani ambayo ilipambana kwenye kundi gumu kweli kweli, kati ya kundi la Morocco na kundi la Taifa Stars mpaka kufika hapo robo finali.
Ndio. Ndio.
Lakini pia tuichungulie kama siku itazama nafasi ya Taifa Stars kutinga nusu finali kwenye mashindano haya ya CHAN.
Ndio. Ya, ukweli ni kwamba mwanzoni kabla mashindano hayajaanza Tanzania ilionekana kama ilipo kwenye kundi ambalo la kawaida sana ukilinganisha na kundi ambalo alikuwa nalo Kenya.
Yes.
Lakini makaratasi ndo alikuwa anazungumza hivyo. Lakini ukija kuangalia kwenye implication unaona kwamba Taifa Stars wameonekana wamepita katika kundi ambalo limekuwa bora zaidi ukilinganisha na upande wa Kenya.
Okay. Okay. Na upande wa okay, sawa.
Wa Kenya. Kwa maana kwamba kundi A aliyeongoza ni Kenya akiwa na alama 10, sawa bin sawia na Taifa Stars ambaye naye pia ameongoza kundi B akiwa na alama 10 pia.
Yeah. Alama 10. Ndio.
Kwa kwenye viwango vya ufanisi tunasema kwamba kundi A yeye anapata wa asilimia 83.3333 to the infinity. Kwa hiyo ina maana kwamba ni around 83.3, kwa maana kwamba ameweza kupata viwango vya ufanisi. Huyo ni Kenya.
Okay. Yes.
Kwa upande wa Tanzania naye pia anapata asilimia 83.333 sawa sawa na nani? Na Kenya. Lakini ukija kuangalia upande wa Morocco ambaye huyu sasa ndio mpinzani ambaye anakwenda kukutana na Taifa Stars, yeye amepita akiwa na alama 9.
Okay.
Alama 9 ina maana kwamba katika michezo minne ameweza kupoteza mchezo mmoja.
Okay.
Wakati tukija kwa upande wa Tanzania, yeye katika alama ambazo ameweza kuzikusanya alama 10 katika michezo minne ameweza kushinda kwa ufanisi zaidi michezo mitatu na kupata sare, amepata suluhu kwa maana kwamba hajaruhusu goli.
Yeah. Michezo mitatu na amepata sare mchezo mmoja. Suluhu ya kuto kufungana.
Yeye hajaruhusu goli.
Yes. Sare ni matokeo ya mfanano.
Yes, hajaruhusu goli mchezo mmoja.
Sawa.
Kwa hiyo anakusanya alama 10 wakati Morocco yeye anakusanya alama 9.
Okay.
Ambapo Morocco katika viwango vya ufanisi yeye anapata asilimia 75 kwa maana kwamba michezo mitatu ya kufunga na mchezo mmoja wa kupoteza.
Ndio. Yes.
Lakini pia ukija kuangalia kwenye upande wa kutumbukiza mabao, Morocco anakuwa yuko juu kidogo kwa sababu yeye katika safari yake ya michezo yote minne ameweza kufunga magoli 8. Lakini pia katika magoli 8 ambayo ameweza kuyafunga Magoli 8 ambayo ameweza kuyafunga, lakini ameweza kuruhusu magoli 3.
Yeah. Okay.
Amefunga magoli mengi, lakini pia ameruhusu magoli mengi ukimlinganisha na mpinzani wake ambaye ni Taifa Stars.
Taifa Stars, yes.
Taifa Stars yeye amefunga magoli machache, kwa maana katika michezo minne aliyocheza ameweza kufunga magoli 5, lakini ameruhusu goli 1. Kwa hiyo Morocco anaingia hatua ya robo finali akiwa na wastani wa mabao 5. Wakati huo Taifa Stars anaingia hatua ya robo finali akiwa na wastani wa mabao 4, kwa maana kwamba amefunga magoli 5, ameruhusu goli 1. Kwa wastani ukija kutafuta wastani kwa upande wa Tanzania unakuja kupata katika michezo yote aliyoicheza ana wastani wa kuruhusu goli 0.25, kwa maana kwamba ni robo ya safari nzima ya michuano mizima aliyocheza katika michezo aliyocheza.
Sawa.
Lakini ukija kuangalia kwa upande wa Morocco katika safari nzima, katika kiwango, katika engo ya kuruhusu magoli ana kiwango cha robo tatu, kwa maana ya kwamba ya 3 ya 4, kwa sababu katika michezo yote aliyocheza ameruhusu magoli 3 katika michezo minne, kwa hiyo inakuwa 3 ya 4, ambapo ukija ukidivide hapo unapata 0.75 kwamba huyu ameruhusu robo tatu, lakini upande wa Tanzania ameruhusu robo. Kwa hiyo ina maana katika eneo la kuruhusu kufungwa Taifa Stars yuko eneo zuri zaidi kuliko upande wa Morocco.
Upande wa Morocco. Okay.
Lakini pia ukija kuangalia kwa upande wa Taifa Stars, aina ya magoli ambayo wameweza kuyafunga, tumeona katika upande wa defense wameweza kuchangia magoli mawili, kwa maana ya kwamba Shomari Kapombe ameweza kuchangia bao, upande wa Zimbwe Junior ameweza kuchangia bao, lakini upande wa forward line na wenyewe pia wameweza kuchangia mabao, kwa maana kwamba Clement Mzize pamoja na Sopu na wao pia wameweza kuchangia.
Okay.
Kwa hiyo ina maana kwamba hii inaweka balance ya kwamba Taifa Stars katika maeneo yote ambao wanacheza katika kiwanja wana uwezo wa kuweza kuweka madhara kwa upande wa timu pinzani. Kwa hiyo yote katika yote tunaiona Taifa Stars ikiwa ni timu ambayo kutokana na performance yake walioifanya katika kundi lake ni timu ambayo imekuwa favorite zaidi ukilinganisha na Morocco, kwa sababu upande wa kundi la Kenya ambalo na Morocco naye amefuzu, mtu ambaye alikuwa ni kibonde kwa upande wao alikuwa ni Zambia. Kwa maana kwamba Zambia yeye ameruhusu magoli 8.
Okay.
Magoli 8 aliyoruhusu ina maana ni wastani wa kila timu aliyokutana nayo ameweza kumchangia magoli mawili katika zile mechi alizocheza. Kwa hiyo ina maana ana wastani wa kuruhusu magoli mawili katika kila mechi, kwa sababu ameruhusu magoli 8. Lakini amemaliza katika lile kundi akiwa hana alama hata moja.
Moja.
Lakini ukija upande wa Taifa Stars huku ambaye yuko chini Central Africa, huyu Central Africa yeye amemaliza akiwa na alama 1.
Yeah.
Na ukiangalia Mauritania pamoja na Madagascar ndio ambao walikuwa wanapambana kuweza kufuzu, wote wamemaliza wakiwa na alama 7.
Saba, yes.
Wakati ukiangalia upande wa kundi la Kenya ambaye amemfuatia kwa na alama 9, anayemfuatia pale chini alikuwa hatajifikisha hata alama 7, ambazo huku mtu ana alama 7 hajaweza kufuzu kwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo ukiangalia kimakaratasi unaona kabisa upande wa kundi la Tanzania alikuwa anachukuliwa kawaida, lakini kwenye ufanisi amekuwa yuko juu zaidi. Kwa hiyo kwa namna hiyo unampa nafasi Taifa Stars kwa maana ya kwamba kitakwimu kwa kile ambacho amekifanya kwa mechi 4 za awali za makundi.
Okay.
Lakini pia ukija kuangalia katika hali ya kikosi, Morocco walifanya vyema sana kombe la dunia, waliweza kufika hadi hatua ya robo finali.
Yeah.
Lakini aina ya wachezaji ambao walikuwa wanawatubia ni wachezaji ambao wengi wanacheza nje ya Morocco. Na hata tunapokutana nao sisi kwenye kufuzu kwenda kombe la dunia, kufuzu AFCON, tunakutana na watu ambao wanacheza zaidi nje ya Morocco.
Yeah.
Lakini upande wa kikosi cha Tanzania ni kikosi ambacho mara nyingi kinakuwa kinajitokeza hata kwenye michuano mingine ya kufuzu kombe la dunia, AFCON.
Yes.
70% ya kikosi ambacho tunakitegemea Taifa Stars wapo katika kikosi. Kwa hiyo ina maana katika chani watu ambao wanakuwa favored zaidi ni Taifa Stars, kwa maana kwamba kikosi chao ni kikosi ambacho kina muendelezo wa kukutana mara kwa mara.
Yeah.
Lakini pia na Hemed Morocco naye pia ana historia kwamba AFCON ya mwisho pia alikuwa sehemu ya kikosi. Kwa hiyo mimi naiona Taifa Stars kama ikiweza kuweka msukumo mkubwa zaidi, basi inawezekana ikaweza kufika katika hatua nzuri zaidi.
Ndio.
Lakini yote katika yote ni kwamba ni kuongeza nguvu kwa mchezaji wa 12 ambaye ndiyo shabiki kwenda kuujaza uwanja, na hii ndio tamaduni yetu.
Yes. Shabiki.
Tumezoea kwa hapa Tanzania, tumezisapoti Simba, tumeisapoti Yanga kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo naamini na sisi upande wa taifa letu Tukiwekeza nguvu pia upande wa mashabiki, basi inawezekana ikawa ni sehemu salama zaidi kwa Taifa Stars.
Bana, inawezekana ikawa sehemu salama zaidi kwa Taifa Stars, lakini nikukumbushe tu ya kwamba kipindi hiki ni kipindi cha masherehe. Je, una harusi yako, una send off yako, una kipa imara, na una sherehe mbalimbali ambazo zinataka production ama inataka MC, basi nione ili tufanye jambo likawa jambo. Nipigie kupitia namba yangu ya simu ile ile, sijabadilisha, ni 0782 055 044, ni 0782 055 044. Nipigie ili tuende tukafanye jambo lako kuwa jambo kweli kweli. Mapunda hapa amezungumza mengi na mazuri, amemaliza, na mimi sina la ziada. Kwa heri.